Na sasa sisi ni Wakenya, ni wale wale tu. Ah, wacha tuone mpaka the last minute. Unaona? Sasa hapo inakuwa shida. Mimi nimetumwa kazi, we umesema huhami, si ndio? Haya, tingatinga iko hapa, iko kazi, mtazuia ibomoe? Sasa kutakuwa na hiyo mvutano, mvutano, mawe, eventuality kutakuwa na fatalities, because you can't tell me now that sasa nitapigwa mawe, sasa nitarudi bila macho nyumbani. Kwa nini? Si ni ukweli? Hapo sasa ndio inakuwa shida, lakini tukikuja tukae chini tuongeleshane, itakuwa rahisi sana. Mnaambiwa siku fulani kuna bomolewa, you are given a notice of 30 days too. Si ni ukweli? Kunakuwa na hiyo notice, tusidanganyane. Unaambiangwa hata fununu tu, unasikianga tu utakuja kubomolewa, utakuja kubomolewa. A month inalala ingine. But sasa unajua sisi ni wale wacha tuone kama watabomoa, kwani si ni ukweli? Hapo ndio shida iko, hakuna communication, hatuelezani ukweli, si ndio? Hiyo mam ya kushikwa, I always say this, eh? Nimekuja kushikwa, si ndio? It becomes so easy kukuwa na cooperation. Si ni polisi, nimekuja kwako, nimekueleza mi ni polisi ama nimekuonyesha identity mi ni polisi, si ndio? Obvious sitakupeleka kwangu kwa nyumba, I'll take you to a police station. Hata nakwambia mam, tunaenda police station wapi? Mukuru Kware, tuendeni, ni kijana yako, tusikie story, si ni ukweli? Sasa pale hapana, haendi. Aa, haendi. Kwa nini? Sijui. Ikianza hiyo kuvurutana inakuwa issue. Na niwaulize swali, umekuja kushikwa, umecooperate, inatokanga vurugu, eh? Tuulizane tu, tuelezane tu, ukweli ndio itatusaidia. Umekuja kushikwa, si ndio? Mimi ni fulani, nimetoka Kware, nimekuja kukushika, kuna hii na hii malalamishi, mlalamishi yako station, twende tusikie, si ni ukweli? Ukicooperate hata hakunanga vurugu, hata unafikanga station tukipiga story outside the makosa yako, because kuna ile cooperation. Tumesema dialogue na kucooperate na ile morals. Ukiona mtu yenyewe ni makosa imefanyika, but si hata sisi wenyewe tujaribu kurekebisha kama individuals. So msitubebeshange hii mzigo kubwa, na ndio maana kuna chuki, because mkiona polisi mnaona ile amekuja kubomoa kwetu, wamelipwa sijui nini. You know, hata kazi zingine hatunanga habari, eh?
Mmelipwa. Tunakuwa mmelipwa.
Tumelipwa na nani?
Unajua ni ile habari tunapatana.
Ni mawazo.
Unaona?
Ati no, now sasa msifanye alafu msimix police work na politics.
Kama sasa ile ya juzi tayari walikuwa wanalipwa.
Don't. Ni vitu mbili tofauti.
Umetumika.
Mkiweka politics kwa police work inaharibika kabisa. Because sasa utasema na support anaitwa Mwathe. Aya, mwingine anasema na support Babu Owino. Aya, huyu ni mtu ya Babu, huyu ni mtu ya Mwathe. I don't know. Sitaleta conflict. So differentiate between police work and politics. Na the moment tumeingiza police work na politics, conflict hiyo hata hainanga shortcut, tutapigana tu till the end. Kupigana naye tutapigana, but ukiwa na community kuna morals na hiyo dialogue inakuwa rahisi. Na niulize, kukiwa na dialogue hata hizi kesi ndogo ndogo si zinakuwa zimeisha? Kukiwa na hiyo kuongeleshana, kama venye boma baba na mama wanaongeleshana, wana correct mtoto, si ndio? Haya, mtoto anakosea, ana admit, "Mom, nimekosea, daddy, nimekosea, sitarudia." Sio tumeelewana? Lakini sasa amekosea, alafu sasa sisi wote tuko against, vita haitakosa, hata wewe boma hatutaelewana. Another thing, youth, your presentation speaks a lot about you. Unaelewa? Ako na dread but they are neat, they are well kept. Nani atashughulika naye? Si ni kweli? Haya, umejipresent vizuri. Hata by the way, do you know, let me tell you one, niwaambie secret. Unajua hata unaweza kuwa na makosa but your presentation you overrule makosa.
Unajua hivyo? Your presentation tu venye umeappear. Sasa nimepita pale nyuma kijiji, jamaa tu ametokea tu, amerudi mbio, ametoroka. In my mind nitafikiria nini? Si ndio? But sasa unaniogopa na mimi ni binadamu. No, don't tell us that we don't fear one another. Si tunaishi na nyinyi? Siku hizi tunaishi estate pamoja, si ile kitambo tulikuwa tunaishi peke yetu. Unajua hata hiyo pia ilikuwa na tension.